Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Hiyo inasema nini? One seed ilikuwa inampea 100%. One seed ilikuwa inampea 100%. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie maneno haya, yaelewe na uyakamate. Hii si kawaida. Huu ni mkono wa Bwana. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Kila mtu aseme Bwana, sema Bwana. Kila mtu aseme Bwana akambariki. Kipimo kimoja kikampea 100. Kipimo mbegu moja ilimpea 100. That means chochote alifanya kilifanikiwa. Hii ni 100%. Kila mahali alifanya kitu, returns zilikuwa 100%. Sasa inaongea kuna watu wanaoperate na 20%, wengine wanaoperate na 40%, wengine wanaoperate na 50%, wengine 70, wengine 80. Isaac alioperate na 100. Chochote alifanya, hata kama hakuna mvua, alivuna 100. By the way, ukisoma hapo juu utaona kulikuwa hakuna mvua. Sema amen. Hebu inua mkono sema, naomba hiyo neema, chochote ninafanya kiwe kinafanikiwa. Inua mkono sema, nakataa kufinyiliwa, nakataa kuonewa. Kuanzia leo chochote ninafanya kinafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Tuendelee na kusoma verse 13. Na mtu huyo ambao ni Isaka, mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Huyo Isaac alipobarikiwa na Bwana, chochote alifanya kilifanikiwa 100%. Maandiko inasema na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Sema amen. Kila wakati utaona kwa maisha yako unafanya vitu na hazifanikiwi, tambua kuna roho inazima spirit yako. Mtu yoyote roho wa Mungu aliye juu yake, chochote anafanya kinafaa kifanikiwe. Sema yes. Unapoanza kufanikiwa, spirit ya greatness inaingia. Haya, 15, 14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuonea wivu. Kila wakati utaanza kufanikiwa, kila wakati utaanza kuona neema ya Mungu, utaonewa wivu, utakanyangiwa. Na huo ndio wakati wa kuzidi katika Bwana. Finally, brethren, be strong in the Lord. Saa ile utaona unafanikiwa, ujue wivu utainuka. Na leo hii ninaongea wakati umeanza kufanikiwa. Inua mkono, sema Baba, kila roho ya wivu ambao imeleta wengine chini, mimi nakataa, haitanileta chini. Kataa mahali unafanya kazi, roho ya wivu haitafanikiwa. Kwa biashara yako, roho ya wivu haitafanikiwa.
Inua mkono, sema roho ya wivu na fitina na yofataa na ikataa, sema fire, na yofataa, sema yeye. Kanisa la Yesu Kristo, Isaka alipofanikiwa, Isaka akapata mali, Isaka akaendelea, Wafilisti wakamuonea wivu. Bible says, and Philistines envy Isaac. Maana walijaribu kila kitu wakashindwa na Isaac na wakamuonea wivu. Leo hii ninaongea wakati ambao biashara nyingi zingeenda mbali, lakini siku ile uliiweka, kuna mtu aliongea kitu kikazuia ile biashara, akakuonea wivu, akazima ile nyota. Na leo nataka niusikie watu wanaomjua Mungu wao, hata waonee wivu, wataendelea kumwomba Bwana, wataendelea kufanikiwa. Inua mkono, sema nakataa roho ya wivu na yofataa, sema by fire. Hata kama umeketi umeweka biashara katikati ya watu wa wivu, nyota yako ifanikiwe, biashara yako ifanikiwe, familia yako ifanikiwe. Inua mkono, sema roho ya wivu, roho ya fitina na yofataa na ikataa, sema fire. Roho ya wivu haitakuzima. Isaka hakuzimwa na roho ya wivu. Kataa kuzimwa na roho ya wivu. Inua mkono, sema nakataa kuzimwa na roho ya wivu. Mahali unafanya kazi, roho ya wivu haitakuzima. Nakataa kuzimwa na roho ya wivu. Sema fire. Nakataa kuzimwa na roho ya wivu. Kanisa la Yesu Kristo, watu wengi wamezimwa na maroho fulani, na maroho yanaozima watu wengi yanawazima, maana hawajui Mungu wao. Maandiko inasema Daudi alipoua Goliathi, wamama wakaimba nyimbo za sifa. Sauli akaona wivu, akaanza kutafuta spirit ya Daudi. Wanaotafuta spirit yako, wanaokuonea wivu, inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, kama Daudi hakunyamazishwa, nakataa kuonea, nakataa kuonewa, nakataa kufinyiliwa. I shall arise and shine. I will make it in life. Nitafanikiwa kiroho, kihali na mali. Tutafanikiwa kiroho, kihali na mali. Kataa roho inayokufinyilia, ofataa, sema fire. Maandiko inasema wamama wakaimbia Daudi nyimbo za sifa, wakamsifu Daudi. Sauli akauliza kwa moyo wake, kama hawa wamempea makili 1000, mimi wamenipea 1000, Daudi amepewa makumi elfu, ni nini ingine isipokuwa ufalme? Sauli akaona wivu. Hata alipoona wivu, bado Daudi alikalia kiti. Hata wakuonee wivu, fanyika kile mbingu inataka. Hata wakuonee wivu, bado fanikiwa. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu. Daudi akaonewa wivu na bado akakalia kiti cha ufalme. Hata wanionee wivu, nakataa kuzimika, nakataa kuzimika, kataa kuzimika, kataa kuzimika, kataa kuzimwa, kataa kuzimika, kataa kuzimika.
Biashara yako haitazimwa, watoto wako hawatazimwa. Shakatalibazete rakataliba. Kila mtu aombe, enda mbele za Bwana, omba, tafuta uso wa Bwana, hautazimwa, hautahangaika. Shakalazete rakatalibazete rakatalaba rokosatali rikandaliazata shakalabazoto rabozata rakatelekata. Unaweza mfalume, tetea kanisa lako, tetea biashara zao, tetea watoto wao, tetea afya zao, tetea generation yao, tetea maono haya, tetea kanisa hili, tetea kazi zao, tetea afya zao, hawatazimwa. Shakalabazete rakatalibazaya rabozakata. Unaweza mfalme. Rabozeterere shandere boroboza riamakola zande shandeli balaboza rimo katalaba orabazanderebo. You are worthy, Lord. I bless you, Lord. You are wonderful God. Blessed be the name of the Lord. Asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa kibali, asante maana unaweza, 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 unaweza. Tetea huyo mama, tetea huyo mzee, tetea watu wako, tetea kanisa, tetea Israeli. Rabakata rekandaliazete shakalibazaya rabakata rekalabazete. In Jesus' wonderful name we pray. In Jesus' wonderful name we pray. Amen and amen. Bwana wa majeshi awabariki.